Na makubwa kabisa yanajitokeza na maswali mbalimbali yanajibiwa na hatimaye kiu yaondolewa. Namna gani watu wanavyotakiwa kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na namna gani watu wanavyotakiwa kutoka. Lakini kubwa zaidi ni lile tulilolitaja sisi tukasema kwamba kuna ndugu zetu walifungua huku kukiwa kuna utata wa kuandama kwa mwezi duniani kote, duniani kote. Haya, leo Dr. Abdul Wahab Al-Busaidi Muomani, mwanaanga, mjumbe katika baraza la wanaanga la ulimwengu, atiatimu mwenyewe BAKWATA azungumza na mashehe kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania, naye pia ana haya ya kusema. Karibu.
Okay. Sasa kuna bil Azhar, na mara ya kwanza Azhar baada 64 sana siku kuu hawakufunga, na nchi ambao zamani wakaifuatilia wamefungua, wamekamilisha shahr la awal mara fi tarikh. Kwa vile waliambiwa na ulama al-falak haionekani. Maana sisi tulitoa takriban, nitaonesha mwisho kwamba haitaonekana ile siku 29 Mars, Masr wakatusikiliza. طبعا kuna majlis al-Europi lilifta wanasema nini? Yamil ila al-i'timad ala hisab al-falak al-qat'i, yara anna tawhid ar-ru'ya mumkin ma'a al-hisab al-falaki ad-daqiq man'a li-ikhtilaf al-muslimin. Hii dar al-ifta al-kubar, hay'at al-kubar al-ulama fi as-Saudiya nimetizama takriban kabla usbu katika mawqa yao. Hii ndio mawqif hay'at al-kubar al-ulama katika mawqa yao wanasema tu'tamad ar-ru'ya al-basariyya kaasas. Kuiona ni kitu muhimu muhimu sana, iwe telescope iwe macho, lakini ru'yat hilal ipo kwa ile hadithi ambayo tulitaja mwanzo, sumu li ru'yat aftaru ipo. Hiyo ndio mawqif ya kubar hay'at al-ulama, la ta'tamid ala hisab falaki li-ithbat al-hilal, lakinaha qad taraja'at. Taban wanasema kwamba hasal no. Hii takrib tumeandika sisi bitaawun maa markaz al-falak ad-dawli. مركز الفلك الدولي tuna chairman anaitwa al-Muhandis Muhammad Shaukat Auda, yeye ndio mudir, lakini mushtarikin dual islamia kullaha, hata Europia hata Amerikia. Kwa hivyo hii markaz ni kubwa mno, ina wataalamu na sisi sote memba, na tunatizama na tunakubaliana. Sisi kazi yetu ni kuwapa ulama almalumat, hatuambii nini watangaze, lakini tutawaambia inaonekana wala haionekani. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhan tuliandika ripoti sisi, tukasema na tukakubaliana wote, falaki dauli walaysa shakhs, sio nchi moja, sio nchi moja, msisahau ni nchi zote ambazo za Kiislamu na European tunao mumathilin. Tukawaambia kwamba sanatataharra mu'dham duwal hilal Shawwal Eid al-Fitr yawm as-sabt, ambayo ilikuwa 29 Mars, wa ru'yat al-hilal fi dhalika al-yawm, tukawaambia mustahila, haiwezekani. Imezaliwa dhuhur, una 4-5 saat, huyo ni wewe usipoteze wakati wako. Tukawajulisha wote, ndio kakuta nchi kama Masr, nafikiri zipo nchi zingine pia hawakuikubali hii, na wakatangaza kukamala al-adda. Na mtu yote akataka kuiona hii takrir anakwenda mauka hii link, ataipata hii takrir jumlatan wa tafsila, kullu alhisabat mawjud fi ala hadha link. Anaweza kufanya utafiti akaona takriri imeandikwa kwa ajili ya nini na vipi. Kwa hivyo namalizia hapo, lakini kabla sija nataka nimwite ndugu yetu al-akh al-fadhil Ibrahim atuongeze ile ambao Mwenyezi Mungu kampa min al-hikma wan nur. Wa tafadhal akhi Ibrahim.
Sisi kama alivyosema ustazi, yeye zaidi nafsi yake ni mtaalam wa mambo ya anga na nyota, na nyinyi wenzetu wataalamu wa mambo ya fiqh mnafahamu sana namna gani ya Qur'ani na hadithi na aqwal za maulama zinavyosema. Sasa tunachojaribu kukifanya ni kujenga interest. Kujenga interest, sijui kwa Kiswahili tunasema vipi? Kujenga hamu.
Watu tuwe tuna hamu, kwa sababu ilmu hizi wenyewe hasa zimeanzishwa na Waislamu toka huko tunakotoka, hizi ilmu za alfalakia, lakini kutokana na sababu tofauti Waislamu tunaonekana kuziacha kama kwamba sio mambo yetu. Ati tunaitakidi kwamba hizi ni ilmu za wazungu na watu wengine, kumbe hizi ni ilmu zetu. Wazungu na watu wengine waje wajifunze kutoka kwetu, na kwa sababu ile hatuna hamu tena ya kuyashughulikia au kuzisoma ilmu hizi, moja katika mambo ambayo tunahisi ni bora kuyafanya ni kuanza tena kujenga mwamko kwamba tusijisahau. Haiwi kila mwandamo ikawa sisi tunapigishana makelele kwa kitu ambacho sisi tumeletewa, tukaamshwa, tukafunguliwa vichwa, tukapewa ufahamu, alafu iwe leo tena tunakaa tunakamatana na tunakinzana kwa kitu ambacho sisi ndo mabingwa. Sasa lini tutaanza kujenga mwamko? Lini sisi tutaamka tuone kwamba haya ni mambo yetu? Wakati ndo huu, tuanze kuamka tuyaone kwamba haya ni mambo yetu, twende. Alafu tukifanya mijadala yetu tuifanye mijadala ya kiilmia, tusifanye mijadala ya kihisia. Ikawa hisia za mtu ziende kiilmu, tukae alafu tuseme kwamba hapana, tumeambiwa hivi, Qur'an inasema hivi, Qur'an inasema, na tunaweza kuja na maarifa mazuri tu tukaweza kuyapeleka haya mambo, na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki, tutafikia katika ile tunachoki dream, tunachokiota katika vichwa vyetu. Kwa hiyo inshallah hichi ni chanzo, na kwa msaada wenu na kwa ilmu zenu mlizonazo za mambo ya fiqh na mambo kama hayo, inshallah tunaweza tukakaa pamoja tukaja na idea vipi tujaribu kusaidiana, kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi, kuna mambo ya ki software, na ukitizama katika zile software, ukitizama katika mambo ya kompyuta, unaona namna ambavyo wenzetu wanavotia hizi kalenda katika gadgets. Inaweza vile vile Afrika Mashariki ikawa na kalenda yake, tukaipushi ingizwe katika gajeti zetu, ikawa tunatizama leo mwezi ngapi, leo tarehe ngapi ya Kiislamu. Ikawa mtu ukitaka kujua tarehe ya kizungu unaifahamu, lakini tarehe ya Kiislamu kwa mujibu wa Afrika Mashariki walipokubaliana, tukawa tunajua ni tarehe hii. Haya yote yanawezekana, lakini hayaji bila sisi wenyewe kuamka na sisi wenyewe kuanza kuyapushi. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo tunakusudia ni kuanzisha mwamko wa aina hiyo ili tufikie hapo Mwenyezi Mungu atakapotufikisha inshallah. Mimi naitwa Ibrahim bin Jafar, natokezea Uingereza katika jumuiya ambayo inajulikana kwamba ni COMSWA, na tunashughulika zaidi na harakati za dini ya Kiislamu pamoja na mambo mengineyo katika mihadhara na utoaji wa dawa. Lakini pamoja na hiyo tunafanya shughuli nyingine za jumuiya na shughuli nyingine za ukuzaji na uendeshaji wa maisha kwa watu wetu, kwa jamii yetu, katika mujtamaa wetu, ili kukuza ilmu kwa kiujumla. Nimefuatana na ndugu yangu Abdul Wahab Al-Busaidi. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya anga na astronomy kutoka Oman, na kwa pamoja na hususan yeye mwenzangu kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya anga na astronomy, yumo ni board member wa Oman Space and Astronomical Society. Tumekuja hapa ili kutoa mwamko zaidi au kuamirishana, kupeana inspiration, yani kujaribu kukuza uwezo wetu na upeo wetu wa kufahamu ilmu ya anga, ilmu ya astronomy. Na hii kwa munasaba ambao sisi tulionao, tunahisi kwamba itatusaidia sisi kufikia pahala ambapo tutakuwa tuna level nzuri ya ufahamu, na level ile itatufikisha pahala ambapo tutakuwa tunaweza kukaa kitako na tukajadiliana mambo yetu kwa kiilmia, mijadala ya kiilmia, tubadilishane ilmu ili tufikie katika hali ambapo iwe tunafanya umoja zaidi na badala ya kuwa tunaendeleza jazba na kutupiana tu kauli ambazo pengine haziwezi kujenga muhawala wetu, lakini zitakuwa zinatufanya sisi tufarikiane. Na hili ndo lengo letu, tukae pamoja ili tuwe tunafanya mijadala ya kiilmu, nayo itakuwa ni ya kitaalamu zaidi, na tuweze kukuza dini yetu pamoja na mujtamaa wetu kwa ujumla. Na huo ndo ujumbe ambao sisi tunataka ufike kwa ndugu zetu wote hapa nchini Tanzania na kote katika Afrika ya Mashariki. Tumekwenda Zanzibar, tumeanza kule Zanzibar na alhamdulillah, mashallah, tumeona mwamko wa watu wa Zanzibar na uchangamfu wao katika swala hili. Tumefanya muhadhara katika University ya Zanzibar, Zanzibar State University, SUZA wanaita, na mapokezi yalikuwa mazuri na mwamko ulikuwa mzuri na masala mengi ambayo tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo. Lakini pia tumekwenda katika University ya Sumait, na alhamdulillah, mashallah, Sumait wameitikia wito sana na mpaka holi limejaa na watu wengine hawakupata kuingia ndani ya holi kwa sababu holi lilikuwa limejaa sana. Lakini pia tumekwenda Karume Institute of Science and Technology, nao pia tumekaribishwa vizuri na mahudhurio ya wanafunzi pamoja na walimu wao yalikuwa ni mazuri sana. Lakini pia tumefanya muhadhara wetu hapa Dar es Salaam. Tulikuweko katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya Mwalimu Nyerere, wanaita Julius Nyerere International Conference Center jana hiyo, na tulizungumza pale na watu kadhaa, ikiwemo jumuiya moja ambayo wanaita Ladies in Islam, ambao wao ndo waandalizi wa muhadhara ule kwa siku ya jana, na alhamdulillah kulikuwa kuna watu wengine watamsia, na tunaamini kwamba walikuwa wanafunzi miungano ya jumuiya za wanafunzi wa Kiislamu wa hapa Tanzania, wote walikuweko pamoja na wageni wengine mashuhuri. Tulikuwa na balozi wa Oman aliungana pamoja nasi, tulikuwa tuna naibu wa mufti mkuu aliungana nasi pia katika kuyajadili haya mambo, na ujumbe wetu ni ule ule kwamba tujaribu kukuza uwezo wetu wa kufahamu ilmu ya falak, ilmu ya astronomy, na uwezo wetu tukuze uwezo wetu wa kufahamu ilmu ya anga, kwa sababu hizi ni ilmu ambazo zilianzishwa na Waislamu. Kwa hiyo tunarudi tena kule ambapo wazee wetu na mashehe zetu walipoanzia katika karne hizo za masahaba na tabi'in. Wao walikuwa ni mamasta, walimasta sana ilmu hii, na kwa upande wao ilikuwa hakuna tofauti, hakuna kasoro ambazo walikuwa wakipeana wenyewe kwa wenyewe, na sisi tunataka turudi kule ili tufahamu haya mambo kwa undani zaidi na tuwe tunaweza kujadiliana kiundani zaidi, na kama kuna tofauti zozote tuweze kuwekana nazo, tukae nazo ndani kwa ndani tuzitatue, alafu tukitoka nje tunatoka kwa mkono mmoja kama vile ndugu wanavyostahili kuwa. Ni sisi sote ni ndugu. Jazakumullah khair, barakallahu fikum.
Kila ukifanya warsha, kila ukifanya ijtimaat, muhadharat, kukaa kama hivi na kubadilishana ilmu na kubadilishana maarifa, lazima mumalize kitu ambao mara nyingine wanaita tausia, au unaweza kuita conclusion au summary au mukhtasar almufid. Kwa hivyo amenipa dakika mbili au tatu niseme maneno gani kwa ulama almuhtaramin alafadhil walmashaikh ambao wengine wametoka mbali sana, ambao nitasema yani labda mambo mawili au even matatu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ni kwamba sisi Waislamu iwe inahitajia tuwe pamoja. Brother wetu ametoka Kazakhstan, anaitwa Hadrat, ana taifa, ana ulama, ana fukaha, ana madaris. Kuna wengine wanaishi sijui wapi, kuna Waislamu wako India, kuna Waislamu wako Sharq al-Awsat, kuna Waislamu wako Masr, Lubnan, wengine wanaishi Amerika. Inna ummatukum ummatun wahida. Kwa hivyo mambo yanahusu hii matali al-hilal, huyu akifunga siku ya Jumapili, mwingine akafunga siku ya Jumatatu, wewe unampa heshima, ni ile madrasa yake, ni ile ni alim wake, ni ile fuqaha. Ikhtilaf ulama ni rahma, sio masdar karahia, sio masdar kuchukiana, kupigana, kutetana, hasha lillah. Vile alivyotizama Hanbal Wallahi walikuwa wanasema, akisema Hanbal ni mnajua zaidi, anaosema Malik, ikiwa mimi na Shafi'i nafikiri ndio nyingi sana. Idha ana ijtahadtu wa asabt fa min Allah wa idha ijtahadtu wa akhtatu fa min indi wa min ash-shaytan. Kwa hivyo ombi langu kwenu ni kwamba kuna fatawa mukhtalifa, kuna maoni mukhtalif, lakini qulubun wahida lianna Allah huwa wahidun ahadun samad. Tuwe pamoja, tupendane. Mimi nimetoka Oman, Ibrahim ametoka Britania na amezaliwa na ameishi Zanzibar. Kwa hivyo mkisikia fatwa au ilm au shay ikhtalif, usione kwa ubaya, ione hiyo ni ijtihadi yake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambao pia kwangu muhimu sana, maana najua sala inakaribia na Sheikh Harith amenipa hivyo, ni dakika moja nimebakiwa, kwamba jamani, someni Qur'ani, jaribu kuifahamu Qur'ani kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Leo tumeulizana hal ipo dharra kaun, jaribuni sana kutadabbar hii Qur'ani na hikmatun baligha. Hadha wallahu a'lam wa jazakumullahu khair.
Kwa niaba ya Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Doktor, na kwa niaba ya sisi sote tuliohudhuria hapa, tunawashukuruni sana sana kwa jambo hili mlilofanya, jambo kubwa. Mmekuja kutupa zawadi kubwa ambayo hatuwezi kuithamini wala hatuwezi tukailipa. Ni zawadi ya ilmu, zawadi ya kutupanua mawazo na zawadi ya kutupa mwelekeo wa mbele. Duniani kuna matatizo mengi, na jambo moja la matatizo ni hili ambalo linaingia Uislamu kwa watu tunachukizana, hatuelewani kwa sababu ya jitihadi za mbalimbali zilizofanywa na washeikh mbalimbali. Badala ya kutuweka pamoja, mambo haya yametuweka mbali zaidi, na kila mtu ameleta taasubi, wakati baada ya kutumia ilmu itusaidie, inaonekana ilmu haitusaidii, bado inatupoteza. Ni muhimu sana mambo kama haya, ilmu kama hizi zikatolewa ili watu warudi kule tulikotoka katika umoja na wala si katika kutengana. Dunia inahitaji sana umoja, inahitaji sana kushirikiana, na wenye umoja na kushirikiana ndio Waislamu. Tunawashukuruni sana kwa darasa hii mlioleta hapa Tanzania. Tunaamini kwamba itatutoa kutoka hapa tulipo tukaenda mbele, na naamini baraza la ulama ambao ndio wao waamuzi wa mambo mengi katika nchi yetu watatafakuri na wataangalia darasa hii na kuangalia kwamba sisi watatutreat namna gani. Tunawashukuruni sana. Hatuna lugha nyingine ya kusema. Tulikuwa tunaweza tunataka sana tuwalipe, lakini bahati mbaya hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu yeye tajiri, anajua cha kuwalipa kwa hiki mlichokifanya, na Mwenyezi Mungu ajalie hiki kilichotoka elimu hii ikae katika vichwa vyetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.